Baba mwaminifu, Mungu wetu mwenye nguvu, tunakushukuru Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu umetupatia tena muda mwingine ili Baba tukutanike mbele zako ili kupata maneno yako ya uzima. Kwa kuwa neno lako linasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Bwana Yesu, ukazidi kutufanya kuwa safi sasa kupitia neno lako la uzima. Karibu sasa, tunahitaji kusikia kutoka kwako. Ninaachia damu yako Yesu ipate kumtakasa kila mmoja wetu. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa kuwa unakuja kusema nasi sasa. Sema nasi kwa Roho wako Mtakatifu, kwa kuwa watumishi wako, watoto wako tunasikia. Asante Bwana Yesu kwa kuwa damu yako inamfunika kila mmoja wetu, na hivyo hata kufungua macho yake ya kiroho na kupata kuona na masikio ya kiroho kusikia ili kuweza kuelewa. Sema nasi sasa. Asante Roho Mtakatifu Bwana, pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu. Amen. Tunamshukuru Mungu tena kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anazidi kutupatia nafasi, bado neema yake iko duniani haijaondolewa. Ndio maana tunazidi kusikia kutoka kwake. Kuna wakati utakapofika ambao tena watu watakuwa hawana uwezo wa kusikia neno la Mungu kama hivi, lakini kwa wakati huu tuliopo, ambapo bado neema ya Mungu iko juu ya uso wa dunia, tunapaswa kumshukuru sana Mungu wetu, yeye ambaye anayetupatia neema siku hadi siku. Kwa hiyo, kwa kuwa tena tumekutana tukiwa salama, tunamshukuru Mungu. Ikiwa wako watu ambao waliokufa wamefariki, lakini sisi sio kwamba ni bora kuliko wengine ambao tunapita miezi hii tunaingia miezi mingine bado tuko salama. Ni kumshukuru Mungu sana kwa kuwa yeye ni mwingi wa neema. Sasa tunakwenda tena leo kutafakari somo ambalo litatusaidia wengi kuelewa mambo ya kuzingatia tunapokuwa tunaelekea majira ya unyakuo wa kanisa. Haya mambo yatatusaidia sana, hasa kwa somo hili utalisikiliza, lakini lizidi kukupa dira na mwanga kwamba unapaswa kufanya nini. Kichwa cha somo letu la leo kitakuwa kinasema tengeneza mambo ya nyumba yako. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Haya maneno kuna mtumishi wa Mungu aliyeambiwa, alikuwa ni Hezekia. Yeye aliishi maisha, ukafika wakati Mungu akamwona kwamba huyu muda sio mrefu sasa anakufa, hataishi. Baada ya Mungu kumuona hivyo, kwa sababu tunajua Mungu huwa anaelewa kwamba mwanadamu muda aliopewa kuishi aidha ni miaka kadhaa. Hivyo Mungu alipomwangalia Hezekia akaona kabisa kwamba Hezekia muda wake umeisha. Ikabidi amtume mjumbe Isaya nabii wa Bwana aende kumwambia Isaya, akamwambie Hezekia kwamba Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako kwa sababu hautaishi bali utakufa. Sasa neno letu la msingi lipo sasa katika kitabu cha Isaya ili tupate kuyathibitisha maneno haya. Isaya sura ya 38 na ule mstari wa kwanza. Isaya sura ya 38 mstari wa kwanza. Tutasoma hadi mstari ule wa tatu. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi, kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Sasa utaona hapa Hezekia baada ya kuambiwa atengeneze mambo ya nyumba yake, nataka niwaeleze kwamba kuna jambo ambalo limejificha hapa ili litusaidie tuweze kuelewa. Hezekia alikuwa ni mtumishi wa Mungu, tena akasema amekwenda mbele za Bwana kwa haki. Tunakumbuka wote, mara nyingi Mungu huwa anasema tusijihesabie haki. Yeye ni mtumishi wa Mungu. Kwa nini Mungu akamwambia atengeneze mambo ya nyumba yake? Uweze kuelewa kabisa kwamba nyumba iliyokuwa inatajwa ni mwili wake yeye mwenyewe, kwa sababu ingekuwa ni nyumba aliyokuwa anaishi, Mungu alikuwa na haja nayo, kwa sababu unapokuwa unakufa, anayehitajiwa zaidi ni wewe mhusika. Utaona katika Wakorintho wa kwanza, sasa Wakorintho wa kwanza sura ya 3 na ule mstari wa 16. Tufungue Biblia zetu sasa, tusome waraka wa kwanza kwa Wakorintho sura ya 3 na mstari ule wa 16. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Hekalu au nyumba au majengo, huwa tunatajwa kwamba sisi ni nyumba za Mungu au ni majengo ya Mungu. Sasa Hezekia anaambiwa atengeneze mambo ya nyumba yake. Hapo alikuwa anaelezwa afanye matengenezo mbele za Mungu. Nataka niwape ufunuo hapa kwamba mtu yeyote ambaye unajua kwamba wewe umeokolewa na Mungu, usiridhike tu kuona kwamba wewe umeokoka sawa, kwamba basi umesharidhika, hauna haja tena ya kutengeneza, ya kutubu. Huyu Hezekia angekufa katika mazingira hayo akiwa bado hajatengeneza, maana yake pale palikuwa na tatizo, pale palikuwa na shida tayari. Uangalie vizuri, tuangamue kwanza maneno machache hapa kabla hatujapiga hatua kuendelea mbele. Katika kitabu kile cha Waebrania, Waebrania sura ile ya 3 na ule mstari wa 6. Waebrania sura ya 3 na ule mstari wa 6. Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambayo nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari ya taraja letu mpaka mwisho. Unaona, nyumba yake ni sisi. Kwa hiyo Hezekia wakati anaambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako, alikuwa anaelezwa atengeneze mambo ya yeye mwenyewe. Asingeambiwa atengeneze alafu ikatokea labda akafa, yamkini huyu asingeenda mbinguni, kwa sababu Mungu anaposema utengeneze, maana kuna maeneo kuna udhaifu. Hata kama unasema umeokoka, hata kama unasema umeshinda dhambi kiasi gani, wakati mwingi huwa tunaweza kujiona kwamba tumeshakamilika, lakini Mungu akikuangalia anakuona wewe bado. Na ndio maana nawapa jambo moja niwaeleze. Siku ya parapanda, bila neema ya Mungu, bila neema ya Mungu kuwa juu yetu, ni vigumu kunyakuliwa, kwa sababu maovu ni mengi yanayowazinga wanadamu. Yaani kitu kidogo sana kitafanya siku ile mtu aachwe. Ndio maana wakati wote tunapaswa tuwe ni watu wa toba. Hata kama wewe unajiona kama hujakosea, wewe tubu tu, usijihesabie haki.
Ukae mazingira ya toba, kwa sababu muda sio mrefu parapanda italia. Hivyo ikilia parapanda, aidha labda ulikuwa kuna mambo hujaweka sawa na mtu, unajikuta umeachwa. Lakini kama umekaa mazingira yote ni mtu wa toba, ni mtu wa toba, hapo unakuwa umefanya maandalio, na maandalio anayeyafanya ni wewe mwenyewe. Katika Mithali sura ya 16 na mstari ule wa kwanza. Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Moyo wako lazima uandae. Hapo Hezekia anaambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako, na ni mtumishi kabisa wa Mungu. Tena amesema alikuwa anaishi katika uaminifu. Kuna wengi na nawaambia kabisa, kuna wengi mbinguni ndugu zangu waga hawaingii. Yaani kitokato kifo cha ghafla pap, wengi huwa hawaendi mbinguni kwa sababu kulikuwa na mambo ambayo bado hawajatengeneza. Ndio maana wale wanaopataga neema ya kutubu kabla ya kufa, hao huwaga wanakuwa wanaheri zaidi, kwa sababu wanapewa neema watengeneze. Na Mungu anapoona kwamba huyu anaweza kaenda motoni, lazima anakupatia muda wa kutubu. Ndio maana kama Hezekia, Mungu alimwambia kabisa hautaishi, utakufa. Sasa kama atengeneze kwanza ili akifa apokelewe, maana asingetengeneza asingeweza kupokelewa. Ndio maana anaambiwa atengeneze mambo ya nyumba yake. Unaona? Na kuingia ufalme wa mbinguni, kuna watu ambao huwa wanaingia kwa neema. Ndio maana nasema, yani kama wewe unakaa ni muda wa kutubu muda wote, utakuwa una afadhali, kwa sababu mtu yeyote anapokuwa anaishi maisha ya toba, yani kila muda wewe ni toba, yani kwa dakika hii, kwa wakati huu ambao tumefika sasa, ambao wakati wote parapanda inaweza kalia, yani wewe ukiwa kazini, ukiwa barabarani, ukiwa nyumbani, ukiwa popote, wewe tubu. Unamwambia Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unisamehe Bwana Yesu, nioshe, mimi nimepungua, mimi ni mkosaji tu mbele zako. Unatubu, unatubu, unatubu. Parapanda ikilia imekukuta kwenye toba, wewe unanyakuliwa tu naondoka. Na sio parapanda tu, ikatokea aidha kuna kifo cha ghafla kimetokea. Ndio maana mimi nashangaa wengi mmeokolewa, mmejazwa Roho Mtakatifu, mnanena kwa lugha, unakuwa una nafasi hata kunena kwa lugha uneni. Kila masaa eneo ulilopo napaswa wewe unanena kwa lugha, unaomba, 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 unaomba kimoyomoyo. Hata kama hujajazwa Roho Mtakatifu, unakuwa hata kimya kimya tu unaomba. Upo kwenye daladala unaomba, upo njiani barabarani unaomba, uko si chooni wewe unaomba tu kimoyomoyo, kwa sababu unapaswa kujiweka tayari wakati wowote. Ndio maana ya kujiweka tayari. Utakapokuwa wakati wote unafanya toba, unafanya toba, unafanya toba, utakuwa unamkaribisha Mungu, anazidi kusogea karibu yako. Maana anasema mnikaribieni mimi nami nitakaribia ninyi. Mungu huwa anakaribiwa kwa toba. Ndio wakueleza kutengeneza mambo ili sasa hadi kitokea parapanda imelia, unakutwa huko ndani ya toba. Mbinguni wengi huwaga wanaingia kwa neema, kama yule mwizi mtini. Yule mwizi mtini hata hakutoa zaka, hata hakujua mambo ya kufanya kazi ya Mungu, hata kuelewa chochote kile, ila yeye tu kwa ile toba tu pale akapata nafasi ya kuingia ufalme wa mbinguni. Katika Luka sura ya 23 na ule mstari wa 43. Luka sura ya 23 na mstari sasa wa 43. Yesu akamwambia, amini nakwambia, hivi utakuwa pamoja leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Unaona? Au tuanze tu mstari wa 39 hapo. Tutasoma Luka sura ya 23 kuanzia mstari wa 39. Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa.
Kisha akasema, "E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako." Yesu akamwambia, amini nakuambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Unaona, mwanzo anatanguliza kusema wema wa Yesu kwamba wao wamelipwa mabaya kulingana na walivyo wabaya, lakini Yesu yeye sio muovu, yeye ni Mungu. Na baadaye sasa akasema Mungu unikumbuke. Kwa hiyo mara nyingi huwa unamwambia Bwana akukumbuke katika ufalme wake. Yeye anakumbuka maneno ambayo umeomba. Kuna wengi mkianza maombi mnaombea vitu vyenu tu, vitu vyenu, hata kusema Mungu naomba unikumbuke ufalme wako wa mbinguni. Wewe tu muda wote unaomba Mungu, angalia gari yangu, angalia uchumi wangu, angalia vitu vyangu, lakini kutenga muda umwambie Bwana naomba unikumbuke katika ufalme wako, nisije nikahubiri watu wengine nikawa mtu wa kukataliwa. Watu wengi mnakosa kuwa hivyo, lakini ni kupeleka hoja za vitu vya dunia na udanganyifu wa mali. Huyu mhalifu alisema na Yesu akamkumbuka. Huyu mhalifu hata hakuwa hata ametoa sadaka si zaka wala kubatizwa. Sasa kuna wengi huwa wanatumia visingizio hivi kwamba hata usipofanya hicho madam tu sasa mbona huyu mwizi alisamehewa? Kuna watu wanapata neema ya kurekebisha pale mwishoni wanapokuwa wanakaribia kufa, lakini sio unafanya makusudi. Kila siku unahubiriwa, unaambiwa tubu, mpokee Yesu, okoka, unakataa. Halafu unasema nikija kukaribia kufa nitakuja kumwambia Yesu nisamehe. Mbona yule mwizi msalabani ifanye hivyo? Hapo utakuwa unafanya kusudi, itakuwa ni hatari kwako. Kwa hiyo sasa umeona huyu alipata neema. Sasa mbinguni wengi huwa wanaingia kwa neema, na ndio maana hata wahubiri wengi ambao unakuta wahubiri wengi makanisa yao wanaruhusu mapambo, halafu unakuta baadaye wako mbinguni na watu wanakuja kushuhudia kwamba mbona fulani yuko mbinguni na kanisa lake alikuwa afanye haya. Ujue kwamba alipata nafasi ya kutubu kabla ya kufa. Kuna wengi unakuta wanapata nafasi ya kurekebisha, wanapata nafasi ya kurekebisha hapo zile dakika za mwisho mwisho, kama Hezekia anaambiwa atengeneze, anarekebisha, naenda mbinguni. Kwa hiyo wengi mseme mnajifariji kwamba mbona sisi kanisa hili tumefanya hivi na tumesikia mchungaji wetu yuko mbinguni, kwa hiyo tuko sawa. Yule unajua amepata nafasi akarekebisha kabla ya kufa, ndio maana amekubaliwa kuingia mbinguni. Maana mtu anapokuwa amerekebisha, ametubu, Mungu huwa anapokea. Na kama alikuwa anaishi mazingira ambayo labda hakujua kwamba vile alikuwa anafundisha idha alikuwa hajui vizuri, kwa sababu mbinguni doa lolote haliingii, kunyanzi lolote haliingii, wa lolote haliingii. Angalia katika Waefeso sura ya 5. Waefeso sura ya 5 mstari wa 25 hadi mstari wa 27. Waefeso sasa sura ya 5 mstari wa 25 hadi wa 27. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Mtu anayeruhusiwa kupenya mbinguni asiye na doa, asiye na kunyanzi, asiye na waa. Sasa kama unaishi maisha ambayo sio maisha ya toba, ngoja nikueleze. Maandiko yanasema kila ajuaye kutenda mema na asiyatende, kwake huyu ni dhambi. Unaona? Sasa ikiwa wewe ulikuwa unajua mema fulani halafu kutenda, maana yake sasa hiyo ni shida. Haya, parapanda inalia, hujayatenda yale mema. Hebu ngoja kwanza tuliangalia ile andiko katika Yakobo sura ya 4 mstari wa 17. Yakobo sasa, Yakobo sura ya 4 na ule mstari sasa ule wa 17, tusikie hapa neno la Mungu linasema. Yakobo 4:17. Nitasoma.
Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Sasa mema yako mangapi? Mungu anasema tuangalie wagonjwa, yatima, anasema ombeni bila kukoma, anasema tupendane, tufanye mambo mengi sana ambayo ni haki yameagizwa. Sasa jiangalie tangu asubuhi mpaka inapofika jioni, au tangu mwaka jana mpaka hapo ulipo, umefanya mema mangapi ambayo Mungu ameagiza? Utajikuta yani katika 100% umetendea yani asilimia yani ni 200%, umetenda kwa 2% tu, mengine yote hujafanya. Maana yake ni mema mengi na hujayatendea kazi. Maana yake uko ndani ya hukumu. Uliokoka kabisa vizuri, ulikuwa na asali vizuri, ulikuwa unafanya, lakini lile moja likakukosesha. Hilo moja tu basi linafaa kukurusha kabisa katika moto, au kukuzuia usiingie ufalme wa mbinguni, au kukufanya usisikie parapanda. Angalia waraka wa kwanza wa Yakobo sura ya 2 mstari wa 10. Yakobo sura ya 2 mstari wa 10. Maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Ndio maana hakuna haja ya kujihesabia haki. Oh, mimi nimekamilika, mimi ni mkamilifu. Ile kujihesabia haki Mungu hataki. Wewe shuka chini kwamba mimi ni mkosaji. Hapo utakuwa unajiandaa kuwa tayari hata parapanda ikipigwa sasa unakuwa na uwezo wa kunyakuliwa, kwa sababu unatengeneza na Mungu wakati wote. Nikueleze, watakatifu hawa walihakikisha kabisa kwamba wao hawana madoa, mpaka maandiko yakasema uje Bwana Yesu. Maana yake uko tayari mpaka unasema sasa Yesu uje. Ndio rafiki yangu alinieleza nikiwa hapo Dar es Salaam, akasema kaona jamaa moja kwenye bajaji yake ameandika eti Yesu rudi basi, eti Yesu rudi basi. Sasa mtu mwenyewe sasa maisha yake anaishi maisha ya ovyo ya dhambi. Hivyo nafikiri Yesu akija atamchukua. Yaani mpaka watu wanafanya dhihaka, mpaka unasema Yesu aje, umejipanga kweli. Anaweza kaja namna mbili. Moja, anaweza kaja kwa kukuchukua wewe ukafa hapa duniani, hapo Yesu kakujia pia, au kwenye parapanda unyakuo. Sasa je, umejiandaa? Imeangalia Ufunuo sura ya 22 mstari wa 20. Ufunuo sasa sura ya 22 na ule mstari wa 20. Hapa maandiko yanasema, yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi. Amina, na uje Bwana Yesu. Unaona, huyo ambaye ni mtakatifu anayeshuhudia matendo yote ya kimungu na kuishi sheria za Mungu, akaona kabisa hapa kasha anajitakasa kila wakati, huyo ana ujasiri wa kusema na uje Bwana Yesu. Yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi. Amina, na uje Bwana Yesu. Manake hapo tayari umeshajitakasa, unaona kabisa kwamba hata akija sasa hivi mimi naondoka. Kuna watu wengi mpaka mlio naongea wanajua kabisa parapanda ikipigwa hawanyakuliwi, kwa kuwa maisha yao ni ya uchafu, wanaishi kiunafiki, wanasema wameokoka, bado ni washerati, bado ni wazinzi, bado ni wafiraji na walawiti na watukanaji, bado pombe wanakunywa, sigara wanavuta, alafu wasema wameokoka. Wanajua kabisa kwamba parapanda ikipigwa hawaondoki. Hata hao mitume na manabii wengi hawa ambao wameshakuwa connected na kuzimu, wale wanajua kwamba parapanda ikilia hawaendi, ila wao ni maajenti wa giza ambao wamepewa kazi ya kufanya shetani kuvuna nafsi za watu. Unapokwenda katika ibada zao, unaorodheshwa kuwa orodha ya waliofungwa nafsi zao, kuuziwa shetani zile nafsi, ili hata siku hiyo wasiweze kwenda mbinguni. Kwa wako wanaojua kabisa kwamba parapanda ikilia hawaendi, kwa kuwa wameshakula mkataba na adui shetani. Sasa wewe ambaye hujala mkataba na shetani, kaa katika utakaso wakati wote, jitakase. Maana sasa hivi ndugu zangu, msifikiri kwamba tuna muda mrefu sana. Hapana.
Muda wetu ni mchache sana, ni mchache sana muda uliobaki. Unaona, Yesu alisema kwamba kizazi hiki hakitapita hata haya yatimie. Ni kizazi gani hicho kinachotajwa? Ni kizazi hiki cha kwetu ambao tupo karne hii. Unaona, kwa mfano katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari ule wa 32. Mathayo sura ya 24, hapo tutaanzia mstari wa 32 mpaka mstari ule wa 35. Mathayo mtakatifu sura ile ya 24 mstari wa 32 hadi mstari wa 35. Hapa maandiko yanasema, basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Ni kizazi chetu hiki. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Sasa kizazi hiki cha kwetu ambacho tumeweza kumshuhudia Kristo hakitapita. Kwa hiyo usifikiri kwamba utakapokuwa na wale wajukuu utakuja labda uje uzazi mwingine wa wajukuu wako huko. Kizazi chetu hiki tulicho nacho sasa hakitapita mpaka haya mambo yatimie. Kwa hiyo majira ya parapanda ya unyakuo ni kwa kizazi chetu hiki. Ndio maana lazima tuwe makini sana. Kwa hiyo utakapokuwa unaishi sana katika utakaso na toba, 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 utakaso itakuandaa. Manake ukikutwa sasa na unyakuo parapanda inakukuta uko ndani ya toba, unajitakasa muda wote. Ndio maana wewe sasa hakuna muda wa kupoteza muda mara umbea umbea. Wewe ule muda wa umbea wewe jitakase. Na hili jambo ukilizingatia, shetani huwa analeta vipingamizi sana. Unakuta na kusahaulisha, unaanza kuanza mambo mengine. Wewe unapaswa kuwa unatubu. Yaani una muda unaona huu muda niko tu, niko free. Wewe mwambie Bwana nitakase, nisamee Yesu, hata ukija Baba unikumbuke. Kwa sababu madoa yanachafua mavazi yako yote. Madoa yanakuchafua. Yaani Mungu ukiwa na kadoa unakataliwa. Ukiwa na kunyanzi unakataliwa. Ukiwa na wao unakataliwa. Madoa yalifanya Isaya akaonekana kwamba mavazi yake yote yamechafuka. Angalia katika Isaya sura ile ya 63. Yaani labda ni mfano, labda niwaeleze jinsi Mungu alivyo kwa mfano. Labda umechukua maziwa, maziwa yamejaa pipa. Maziwa yamejaa pipa kabisa, halafu akadumbukia nzi. Yaani yule nzi mmoja akidumbukia ndani ya maziwa, yaani Mungu anamwaga maziwa yote, yote hayafai kwa sababu ya kale kanzi kamoja kalikodumbukia, ambako mwanadamu yeye angeingia akatoa kale kanzi akanywa maziwa, lakini yeye Mungu anamwaga yote. Ndivyo Mungu alivyo. Kwa hiyo doa moja la kufanya wewe mchafu tu mbele zake. Katika Isaya sura ya 63 mstari wa 3, Isaya sura ya 63 mstari wa 3. Nalikanyaga shinikizoni peke yangu, wala katika watu hakuwapo mtu pamoja nami. Naam, naliwakanyaga kwa hasira yangu, naliwaponda kwa ghadhabu yangu, na mavazi yangu yametiwa madoa kwa damu yao, nami nimezichafua nguo zangu zote. Madoa yanachafua nguo zote, na manguo ni utakatifu. Kwa hiyo Mungu atusaidie kukaa katika utakatifu. Sasa na wewe mwenyewe hebu uangalie hapa, tulielezwa kabisa, na wakati tunaangalia haya, kwa haya ambayo umejifunza, ujaribu kuinamisha kichwa chako chini. Hezekia aliambiwa atengeneze mambo ya nyumba yake, kwa sababu Mungu alijua anakufa leo. Sasa na wewe nakwambia sasa, tengeneza mambo ya nyumba yako. Je, unajua siku ya kufa kwako? Yamkini unakufa leo au unakufa baada tu ya neno hili, au parapanda ikatokea hujatengeneza mambo yako. Je, utakuwa salama? Je, utakuwa salama? Wakati wote tunasikia Mungu anasema anatamani uishi hivi, lakini wanadamu mnakwenda kushoto kabisa. Tena bado watu mnachukua na uongo, mnachukuliwa na maneno ya umbea. Bwana anasema tengeneza mambo ya nyumba yako leo, kwa sababu tunaelezwa kabisa kwamba na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Huwezi kujua kwamba unakufa lini au parapanda inatokea lini, hujatengeneza mambo ya nyumba yako. Hezekia aliambiwa, Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako kwa kuwa hutaishi, utakufa wewe. Nami nasema kusema, angalia sasa, je, kwenye mambo yako wewe unajua maisha yako ya sirini, unajua kulala kwako, unajua kuongea kwako, unajua kutenda kwako, unajua kufanya kazi kwako, unaelewa. Je, umetengeneza mambo ya nyumba yako? Unaweza kusema, oh, mwaka kesho nitakwenda huko. Bwana atakwambia kama tajiri yule akasema, mpumbavu wewe, usiku wa leo watataka roho yako, vitu ulivyojiwekea amana vitakuwa vya nani? Kuna wengi mmejiwekea mambo, oh, nitafanya hivi, huku hujatengeneza mambo yako. Unapanga mipango, oh, Mungu nibariki, fanya hiki, lakini bado hujatengeneza mambo yako. Hujui kabisa kwamba parapanda inaweza kalia hata leo. Ila shetani amagubika usingizi, mnajisahau kama vile bado mna miaka mingi, kama kuna miaka 100 huko mbeleni, kumbe muda umeisha. Alisema atakapokuja na kuta watu wamelala usingizi. Usilale usingizi, usilale usingizi wa dhambi mwanamke, usilale usingizi wa dhambi mwanaume, kwa sababu yeye atakapokuja akukute uko tayari. Mwambie Yesu akutengeneze sasa, akupe nafasi ya kutubu kila wakati, akupe nafasi ya kuishi bila mazoea, maana mazoea ni mabaya, mazoea ni mabaya. Mwambie Bwana nitengeneze sasa, mwambie Yesu nisamehe mahali ambapo sikukaa sawa, maana umesema nami kwa wakati mwingi maneno mengi, lakini bado nabisha na puuza na kupinga, sina badiliko lolote. Na muda mwingine unaishi kama mnafiki, yaani unasema shalom lakini ni kama mnafiki tu, unaishi maisha ya dhambi kabisa, kwa kuwa watu hawakuoni. Kuna wengi ni wanafiki, wanaonekana kama wameokoka lakini hawajaokoka. Waasherati wanafanya kabisa ni waasherati. Wengine kabisa bado matusi, wanatukana vizuri na wanadanganya, wanasema uongo, halafu nafikiri utaenda mbinguni. Mbingu ya nani? Mbinguni hawaingii watu wa namna hiyo. Wanaoingia ni waliooshwa, waliosamehewa makosa yao. Mwambie Yesu akusaidie, akuepushe vifo vya ghafla. Wengi huwa hawaendi mbinguni, wanakufa ghafla kwa kuwa njia zao zilikuwa ni mbovu. Mwambie akupe kutubu, akupe mwisho mwema. Baba, nakusihi uangalie watu hawa wamesikia maneno haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, wape neema basi ya kukaa katika toba, wape neema ya kukaa katika utakatifu, ili siku zote Baba wasijichanganye, wape kutubu kila saa, maana yeye ajaye anakuja wala hatakawia. Wasaidie Yesu Kristo Bwana watu wako, tuwezeshe kwa neema yako na damu yako tufunike. Baba, naachia damu yako kwa somo hili, yeye atalisikia likiwa ni mbegu ndani yake, likamchonge na kumtengeneza. Baba, nakushukuru, asante, pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu, amen.